Kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa tukiwa salama. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa heshima hii kubwa aliyonipa ya kuja hapa Kagera, akaendelea kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Namshukuru sana, nami ninamuahidi kwamba kwa kuwa imani huzaa imani, mimi sitamwangusha. Nitaendelea kufanya kazi kwa bidii, weledi na uadilifu mkubwa, nikizingatia misingi ya uzalendo. Namshukuru sana. Kwa ndugu zangu wana Kagera, nianze kwa kusema hodi Kagera. Mimi hapa nikiwa hapa Kagera sina wasiwasi kabisa. Mimi hapa ni kwa babu zangu, mimi ni mtani wao, natokea hapo jirani tu Kigoma. Kwa hiyo hapa nimekuja kwa babu zangu wanitume kazi. Sina wasiwasi kabisa kwa sababu tunafanana kwenye mambo mengi. Chakula tunafanana, mazingira tunafanana, mvua tunafanana. Kwa hiyo mambo mengi sana tunafanana. Kwa hiyo naamini nitakuwa kwenye mikono salama na mazingira salama sana. Binafsi nimefurahia sana kuwa Kagera. Nakumbuka miaka ya nyuma nikiwa UNFPA tulikuwa tuna mradi wa AYA, African Youth Alliance. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi Karagwe. Kwa hiyo nilikuwa nakuja sana kufanya kazi Karagwe. Na nilikuwa napapenda sana Karagwe. Sikuwahi kuwaza kwamba siku moja Mungu angenileta kuishi Karagwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba amenipa nilichokitamani, kwamba leo nimekuwa Karagwe nikishirikiana na wananchi wa Karagwe tukifanya kazi Bukoba au Kagera kwa ujumla. Kubwa ninaloliomba kwa wanakagera wenzangu wote, watumishi na wananchi, ni ushirikiano. Maisha ya uongozi kujifunza kwake hakuna mwisho. Kila unapoendelea, unapoingia mazingira mapya yana mila tofauti na desturi tofauti na mipango tofauti. Kwa hiyo na sisi tunaokuja kushirikiana na wenyeji tutaendelea kujifunza mengi kutoka kwa wenyeji. Msichoke kutupa ushirikiano, lakini niwaahidi kwamba mimi pamoja na wenzangu tutafanya kazi njema sana na maendeleo Kagera yataonekana. Hilo tunawathibitishia kwa sababu Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana mipango mikubwa sana na Kagera, ana ndoto njema sana za Kagera, amedhamiria sana kuitengeneza zaidi Kagera. Kwa hiyo hizo fedha nyingi ambazo anawekeza Kagera tutajitahidi kuzisimamia, miradi itokee na itokee kwa viwango vilivyo bora kabisa. Lakini pia tutashirikiana na wana Kagera kuendelea kukuza uchumi wa Kagera. Asanteni sana.